Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hii ni hafla ya Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam iliyofanyika katika madrasa Mahadi Mu'min iliyopo chini ya Sheikh wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kiburwa mkoani Kigoma. Hivyo basi katika hafla hii kuna mambo mbalimbali yamefanyika ikiwemo nasaha za mashekhe wakubwa mbalimbali, usomaji mahiri wa Qur'ani, lakini pia mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Bi Zainabu Katimba. Na kuombeni nyote kwa makini sana tufuatilie yale yaliyojiri katika maulidi haya ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Allah atuhifadhi katika kheri.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
صدق الله العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Jambo kubwa tumekuja hapa ni kukusanyika kwa sababu ya kuja kumwadhimisha Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nasaha kubwa ambazo mimi nitazozitoa ni maneno amezungumza Sheikh Yasin kwamba kwanza tupate utulivu. Tupate nini? Utulivu. Utulivu jambo la msingi sana, kujua malengo yetu sisi yametuleta hapa ni kwa sababu ya kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Imam al-Bukhari ni hadithi ya 1596, kwa Imam Muslim ni hadithi ya 308 kwa wasoma vitabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu atawaleta watu siku hiyo ya Kiyama. La yab'athanna ni nunu taukid, haina mashaka kwamba Mwenyezi Mungu atawaleta watu yawmal qiyamati, siku hiyo ya Kiyama. Ala wujuhihim an-nur, kwamba watu hao watakuja kwamba nyuso zao zimejaa nuru. Ala manabiri lu'lu'i, kwamba wao watakuja katika mimbari za nini? Za lulu. Mimbari yenyewe hiyo ameitayarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Iqadul Himam ana maneno anasema, innama ja'ala Allahu al-akhirata mahallan jazaa liibadihi al-mu'minin, Mwenyezi Mungu ameiandaa akhira ni kuja kukulipeni nyinyi Waislamu. Kwa nini? Anasema li anna ad-dunya la tasa'u ma yuridu an yu'tiyahum Allahu jalla jalaluhu. Hii dunia haina uwezo wa kubeba malipo anayotaka Mungu kulipeni nyinyi Waislamu. Dahdah ibn Aus siku moja aliulizwa swali na mmoja katika wanafunzi wake, akamwambia, ya Dahdah ibn Aus, akhbirna ma yushawiquna bihi ila aljannati, tueleze mambo ambayo ukituambia sisi atatupa shauku kuitafuta pepo ya Allah. Akawaambia, fiha Rasulullah, ndani ya pepo kuna Mtume Muhammad. Hakuna mtu ambaye katika sisi ambaye asipenda kwenda kumuona Mtume Muhammad. Ukirejea katika kaulu al-Badi' Imam Sakhawi katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ati baba aljanna, kwamba mimi Muhammad nitauendea mlango wa pepo. Fa astaftihu, nitabisha hodi. Fayaqulu alkhazinu, atasema yule mlinzi wa pepo, man anta, wewe ni nani? Fayaqulu ana Muhammad, atasema mimi ni Muhammad. Bika umirtu, kwako wewe Muhammad nimeamrishwa na Allah, alla aftahu li ahadi min qablika. Wa dhammu nahu qablu wal ma'na nui lima lahu yudafu in yuhdhafu rui. Unaweza kusema qablu au qabli, yote najuzu wanafunzi wanangu, tumeelewana eh? Kwamba mimi Mungu ameniamrisha kwamba pepo hii nisimfungulie yoyote kabla yako wewe Mtume Muhammad. Yaqulu al-Imam Sakhawi katika Qaulu al-Bada', al-Imam Sakhawi anasema kwamba innal jannata, hakika pepo itapata utukufu kwa wa kwanza kuingia ndani ya pepo atakuwa ni Mtume Muhammad.
Na Mtume Muhammad hatopata utukufu kwa sababu yeye kuwa wa kwanza kuingia ndani ya pepo. Sasa huyu ambaye nasaha yangu tumekuja kumkusanyikia ni yeye Mtume Muhammad. Kila mmoja katika sisi ana haki kuwa na adabu na Mtume Muhammad. Kila mmoja katika sisi ana haki ya kumheshimu Mtume Muhammad. Kila mmoja katika sisi tusingeweza kukusanyana hapa bila ya Mtume Muhammad. Ndio maana Sayyidun Nabahani akasema walau lahuma kunna wala baqina ad-damiru yaudu ala shatri al-mutaqaddim wa habadha Muhammadun hadina. Katika takdiri ya maneno wanasema laulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islam wa ma baqina ala al-hidayah. Lau kama si Mtume Muhammad tusingebaki sisi katika Uislamu. Lau kama sio Mtume Muhammad tusingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia maneno haya. Mtume ndio ngao kubwa wa Uislamu. Mtume ndio ngao kubwa. Leo bila amani ya Mtume Muhammad tusingeweza kukaa katika hili, katika hapa. Amani, wa kwanza kuitangaza amani ni Mtume Muhammad. Sasa yangu namalizia hapa. Amani ya dunia wa kwanza kuitangaza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ash-Shawqi. Wanazuoni huyo sambahu Amirul Mu'minin, huyo ni Amiru Shu'ara. Anasema law kana Muhammadun hayya lan halla al-mashakilu kullu fi dunya. Lau kama Muhammad ingelikuwa hai mpaka leo, dunia isingelikuwa ina matatizo. Muislamu kuwa na amani na Muislamu mwenzako. Muislamu kuwa na mapendo na Muislamu na Muislamu mwenzako, hata yule ambaye si kuwa Muislamu. Una haki ya kumpenda na una haki kuitangaza amani kwa wewe Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi. Ndio maana ukitazama Mtume Muhammad katika nasaha yangu, Dr. Muhammad Ali Ishaqa anasema idha aradta an ta'rifa rasulallahi mudafu ilayhi, takumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza tazama jina lake Mtume Muhammad. Kwanza anaitwa Muhammad, ni mwenye kusifiwa, na ndivyo hivyo alotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan tajida li sunnati llahi tabdila, huwezi kubadilisha ndio Mungu akamtakia Mtume Muhammad hivyo. Huyu ni nani? Ni Muhammad. Mama yake ni Abdullahi, mja wa, mudhafu mudhafu ilayhi, Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu. Na watu wa lugha wanasema wama udhifu ila al-ma'rifa farutbati ila al-ma'rifa, kile kinachochukuliwa katika umaarifa. Kwa mfano Abdullahi, mja wa Mungu, huyo abdu ni nakira, Allahi ni maarifa. Kwa hiyo huyu anaweza akachukua maarifa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tuseme hivi kwamba yule anayechukua umaarifa kwa yule aliyekuwa maarifa anachukua daraja kama lake, hawezi kuchukua daraja kama lake. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu bi'abdihi. Asili ya dhamiri yote inakuwa ni maarifa. Huwezi kusema kwamba Mtume Muhammad anaweza akachukua maarifa kama wa Allah, na ndio maana wakasema wa a'rafu kullu ismihi ta'ala fastathnihi lillahi man dhaqala. Maarifa zote hizo sitaziweke huko, mwachie Mwenyezi Mungu na umaarifa wake ni yeye peke yake. Kwa baba yake Mtume ni Abdullahi, mja wa Mungu. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Ilikuwa vipi mpaka babake Mtume akaitwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni heshima aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafidha ilahu karamatan li Muhammad, karamatan tanwinu tankir li Muhammad. Mwenyezi Mungu ameweka heshima kwa Mtume Muhammad kuanzia kwa baba zake, kwa Adamu kuja mpaka kwa Mtume Muhammad. Ni heshima imetengenezwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba yake mtoto nani? Abdullah. Mama yake tu Amina. Amina maana yake ni mwenye amani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, jambo la kwanza na kukusanya maswahaba, anawaambia afshu salama bainakum. Watu tunasema mtoleeni, yani mtoleane salamu kati yenu. Hii ni tafsiri, lakini haijaja katika maana ya tafsiri. Lakini afshu salama bainakum, kila mmoja katika nyinyi ana haki kueneza amani kwa mwenzake. Kuna saha yangu Uislamu, wa kwanza kuitangaza amani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kaidumisha amani, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili leo tuwakae katika maulidi kama hizi maisha yetu, ni lazima tuwe na amani katika nchi yetu, na tuwe na amani kwa wenzetu, na tuwe na amani hata kwa wale ambao si kwa wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء بالصفات العالية مستدعى والبركات على ما ناله وأولاه. وأثني بأمن موارده السائرة هنيا ممتدئا من الشكر الجميل مطيا. وأصلي وأسلم على النور.
نبوي قرونا قرونا حسانا عبقريا ناظما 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 من النسب الشريف اقننت أن المسامع بعلاه وأستعين بعون الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة، فإنه لا حول ولا قوة، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم، عطر اللهم قبره الكريم بعرف الشبيب والصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، علانيته وسره، لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم هذه الخطوات وهذه الأوقات، ويغفر لنا ويجعل هذه الأوقات في موازين حسناتنا يوم أن نلقاه. اللهم آمين.
Inshallah, Shekhe Salahuddin ameanza kwa kuwatoleeni mkadima. Ndani ya mkadima huo akituombea dua kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu za moto wa Jahannam. Lakini cha pili, Mwenyezi Mungu atulipe kwa kikao hichi kilichokuwa kitukufu inshallah.
كما قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم
Anasema kwamba kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, litaendelea kuwa kundi likishinda katika haki.
رسول الله. لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم
Anasema litaendelea kundi kushinda katika haki, hakuna atakayewadhuru kundi hilo,
من خالفهم
atakayekwenda kinyume nao
أو خذلهم، يعني لم ينصرهم،
au akawaacha asiwanusuru.
فلا يضرهم من خالفهم أو خذلهم
Hatowadhuru mwenye kuwapinga wala mwenye kuwadharau, mwenye kuwakebehi au mwenye kutokuwanusuru,
حتى يأتي وعد الله، أي حتى يأتيهم نصر الله،
mpaka itakapokuja ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya ushindi wa Mwenyezi Mungu.
وهم على ذلك، أي بمعنى أنهم باقين على نصرة دين الله تبارك وتعالى مهما حدث لهم.
Anasema na wao wataendelea kubaki katika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وهذا ما نراه في إخواننا في فلسطين الآن، فلا ننساهم. فنحن هنا في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم هناك يطبقون سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا ننساهم من دعائنا.
Anasema na hawa ndugu zetu wa Palestini tusiwasahau katika dua zetu kwa yale ambayo yanawakuta ndugu zetu huko Palestini, na wao wakiendelea bado kushikamana na dini na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أيها الأحبة الكرام، اجتماعنا في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم له أمر عظيم،
Anasema enyi ndugu zangu watukufu, kukusanyika kwetu sisi katika jambo la Bwana Mtume hili ni jambo kubwa sana.
لنستمع إلى مشايخنا وإلى علمائنا حول هديه وسنته،
Tusikie katika mashehe zetu katika mambo ambayo yamepokelewa katika hadithi na mambo ya sunna.
فنخرج من هذا المقام ونحن قد تعلمنا أكثر وتعرفنا أكثر على رسولنا وعلى سنة رسولنا صلى الله عليه وسلم.
Tutoke katika kikazi hichi kitukufu na sisi tukiwa tumejifunza mambo mengi na tumeyajua mambo mengi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad.
واجتمعنا كذلك لنذكر الله ونذكر ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيزداد الإيمان في قلوبنا بهذا الذكر وهذه الصلاة.
Na tukikusanyika vile vile katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo itakuwa ni sababu ya kutuzidishia imani zetu kwa kule kumtaja Mwenyezi Mungu.
فوانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فقدر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقدر رسول الله ليس له حد،
Anasema na ile heshima ama utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauna ukomo maalum.
فيعرب به نطق وكلم، يعني أنه لا يستطيع واحد أن يتكلم يعني يوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم حقه.
Anasema hawezi mmoja akafikia kiwango kati yetu sisi walau cha kufikia kueleza zile sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya sifa zake hazina ukomo.
فمنتهى القول فيه، يعني مهما نذكر فيه من فضل، فمنتهى القول فيه أنه بشر له حد، يعني لا نرفعه فوق البشرية. فمنتهى القول فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Anasema na ukomo wetu sisi kufikia, tutasema tu yeye mtume ni mtu, ni mtu, lakini anasema ni khairul bashar, ni kiumbe bora kushinda viumbe wote.
جزاكم الله خيرا.
Inshallah nakushukuruni.
جزاكم الله خيرا. صلوا على رسول الله.
Inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية، ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتبه انتقاء العليا، ابن قصي، واسمه مجمع، سمي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما دنا إليه الكثير وارتضى.
نسب تحصب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد السودان وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاه الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني وراء. حفظ الإله كرامة لمحمد. هذا آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر الله.
رب الكريم في الشافعي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
انطلقوا إلى مقره، انطلقوا إلى مقره من صدقة آمنة الزهورية، وخصك القريب المجيب، وخصك القريب المجيب، وخصك القريب المجيب بأن تكون أم لمصطفى. ونودي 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 في السماوات والأرض بحملها بحملها الألوان ذاتية، وصبا كل صب لحبوب، وصبا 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 كل صب لحبوب، وصبا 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 كل صب لحبوب نصيب صبا، وكسيت الأرض بعد طول جدبها، وكسيت الأرض بعد طول جدبها، وكسيت الأرض بعد طول جدبها، من النبات حللا سندسيا، وأينعت الثمار وأدنى الشجر، وأينعت الثمار أدنى الشجر من جاد جدا، ونطقت بحمله كل دار، ونطقت بحمله كل دابة، ونطقت بحمله كل والأسنان على الوجوه والأفواه. وتباشرت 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 وحوش المشارق والمغارب وفتحوا البحيرية واحتفت العوارف من السرور كأسا حمية. وبشرت الجن بأغلال زمان، وبشرت الجن بأغلال زمنه، وبشرت الجن بأغلال زمانه، وبشرت الجن وبشرت الجن بأغلال زمنه. وانتهكت الكهانة ورهبة الرهبانية، وليس بخبره كل حبر خبير، وفي حلى حسنه وأوتيت أمه وأوتيت أمه وأوتيت mama yake, وأوتيت mama yake في المنام، وأوتيت أمه في المنام، وقيل لها إنك قد حملت بسيد
بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا.
Ruqiyaka al-anbiya'u ya samaa ma tawallatha as-sama'u lam yusauka fi ulaka wa qad halu sana minka dunahum wa sana'u innama mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujuma al-ma'u. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu ala